Mkurugenzi kwamba ndani ya miezi mitatu dawa ya deni ni kulipa. Wote waliochukua mkopo wa halmashauri, mkopo wa halmashauri sio ihisani. Mkopo huu wa halmashauri wa 10% sio mgao wa bure. Waliochukua watafutwe walipo, wakamatwe, wabanwe ndani ya miezi mitatu, wote vikundi vyote, fedha iwe imerejea hapa halmashauri ili tuweze kuwakopesha wengine. Sasa kama wewe unaona ukiwashawishi wewe utakosa kura, jambo hili kaa kimya, mwachie mkuu wa wilaya, mwachie mkurugenzi atekeleze wajibu wake. Nyi wala msituingilie. Nyie si mnataka kura mshinde tena? Sasa nyie tuachieni sisi. Wewe mheshimiwa mbunge, hilo tuachieni sisi, na nyinyi kidogo tusaidieni. Wakilalamika sana waambie jamani, nendeni mkalipe, yule mtu hana namna nyingine ya kuwasaidia. Kwa hiyo tutakaza uzi kidogo, wadaiwa wote watabanwa kisawasawa na watalipa fedha serikali. Unajua juzi mmoja asema, unajua mkuu wao machinga hapo na nini, waache wauze bidhaa pale barabarani, mnara sijua nini, kwa sababu unajua tunaelekea kwenye uchaguzi. Nataka niwaambieni, cheap politics wala hazina msaada kwenye uchaguzi. Kwa hiyo msije mkawa mnajidanganya. Na ndio maana mimi nimefurahi sana nikisikia hapa kwamba mwenyekiti wa halmashauri na mbunge wanazungumza lugha inayofanana. Mbunge na mkuu wa wilaya wanazungumza lugha inayofanana. Mbunge na mkurugenzi. Maana mbunge huyu alienda akasema, jamani, nikishinda mimi hii shule mimi nitaweka bati 100, lakini fedha itoke mfukoni kwake. Kwa hiyo kabla bajeti haijapitishwa, mbunge lazima akakae na afisa mipango, akae pia na mkurugenzi, amwambie bwana, vipaumbele vyangu mimi nilivyoahidi wananchi ni hivi, ninaomba na wewe kwenye bajeti yako uviaccommodate.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kama hatutalimaliza hili deni ndani ya mwaka mmoja, lakini tunaamini litakuwa limepungua sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba waheshimiwa madiwani, hatua hizi tunazozichukua muendelee kutuunga mkono. Tunajua kuna wakati zinakuja maneno, bwana, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa tunaweza tukalea wachache, watatu, wanne, watano kwenye kata, tukawa tumepoteza makundi makubwa kwa sababu hayajanufaika na hizi fedha, kwa sababu hazijarejeshwa. Kwa hiyo muendelee kutuunga mkono tunapochukua hatua hizi ili kuhakikisha kwamba deni hili linaisha. Lakini mkakati mwingine ni kuiwezesha idara ya maendeleo ya jamii kuendelea kushuka kule chini, kufuatilia mara kwa mara. Baada ya kukaa inaenda mara moja kwa mwezi, tuendelee kuipa nguvu. Na bahati nzuri katika hizi fedha za marejesho ipo fedha inayopaswa kutumika na idara kwa ajili ya kwenda kufanya ufuatiliaji.
Sisi kuanzia leo tunaweka ajenda ya kudumu kwenye mikutano yetu ya kijiji, mikutano yetu ya ODC, kwamba vikundi ambavyo viko kwenye maeneo yetu tuvielekeze virudishe mikopo haraka iwezekanavyo kabla vijachukuliwa hatua, kwa sababu hatuwezi sisi madiwani tukakaa kimya wakati vikundi hivi tulivihamasisha sisi kukopa na tunavijua na tuko navyo kwenye maeneo yetu.
Nitaungana na madiwani wa viti maalum kufuatilia kwenye makundi haya ili tuhakikishe urejeshwaji wa fedha hizi unafanyika na kuruhusu wale wenye hamu ya kukopa tena waweze kukopa. Na kwa kuwa makundi haya yanatuhusu sisi wenyewe, waheshimiwa madiwani wanawake, ninaomba sana sana tutenge muda wetu tuanze ziara ya kufuatilia hivi vikundi ili tupunguze hoja za ukaguzi. Hoja za ukaguzi huwa zinasababisha kupata hati yenye mashaka, hati chafu na kusababisha fedha za miradi ya maendeleo kutofika katika maeneo yetu.